Kitu cha kusisimua kinatokea katika soka la Sudan Kusini. Timu ya taifa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 20 itashiriki kwa mara ya kwanza kabisa katika michuano ya soka barani Afrika.
The whole country, not like just the whole country, but all of us there, no one that didn't cry.
Nchi nzima, sisi sote, hakuna ambaye hakutokwa na machozi. Kikosi kizima cha timu ya taifa kilitokwa na machozi.
Like the whole of the squad just remained in the ground and cried because South Sudan team, it was really, really a great thing that has ever happened in our life.
Timu ya taifa ya Sudan Kusini kufuzu kwao katika michuano ya barani Afrika ndio kitu kikubwa zaidi kuwahi kutokea katika maisha yetu.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 6 vilisababisha vifo vya maelfu ya watu.
This period of the crisis, I lost my dad.
Katika kipindi cha mzozo nilimpoteza baba yangu. Sasa hivi naishi na mzazi mmoja tu, mama yangu.
So I'm now living with a single parent. It's only mom.
Licha ya yote yaliyotokea, soka linasaidia kuponya maumivu ya miaka ya nyuma.
One thing I know about football, football unite people. Even though you're from where you're from Belgium, you're from where, as long as we reach in the pitch, we are brothers.
Kitu ninachojua kuhusu soka ni kwamba ni mchezo unaounganisha watu. Alimradi tunapokutana uwanjani, sisi ni ndugu.
So yeah, with the little we have, like all the previous bad things that has happened.
Tunachokilenga sio kuangazia yaliyopita ama kuzungumzia mabaya yaliyotokea huko nyuma.
Timu hiyo ya Sudan Kusini inataraji kupata matokeo mazuri na kulishangaza bara zima la Afrika wakati itakapochuana na Misri.
Yeah, some of the countries even don't know like where did this South Sudan come from. It's not just to go and compete because it was our first time qualifying to AFCON.
Baadhi ya nchi hata haziifahamu Sudan Kusini. Lakini nataka kusema kwamba lengo letu sio kwenda tu kushiriki michuano hiyo na kusahau kilichotupeleka huko.
Yeah, we might relax. We are not going to relax and we are not going to stop our movement.
Hatukwenda mapumzikoni na hatutazuia harakati zetu.
Our movement is also to go and make sure qualify for World Cup.
Nia yetu hasa ni kufuzu michuano ya kombe la dunia.